Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuletea masimulizi mbalimbali ya watu ambao walipata kutumika katika kanisa, nini mchango wao katika enzi ya uhai wao. Kipindi kinachokuletea historia mbalimbali ya maeneo mashuhuri ambako kanisa limewahi kusafiri ama kupita huko katika ustawi wake. Kipindi kinachokuletea maana ya vitu mbalimbali vinavyotumika ama vilivyopata kutumika ndani ya kanisa. Leo katika historia ya kanisa tunakuletea Vincent Shemasi na Shahidi anayeazimishwa kila tarehe 22 ya mwezi Januari. Kukuletea kipindi hiki mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Karibu uungane nami. Vincent alikuwa shahidi wa kwanza katika nchi ya Hispania. Mwaka 304 AD aliamuriwa kuwa shemasi na Askofu Valerio katika mji wa Saragossa. Yeye na askofu wake walikamatwa na kuletwa katika mji wa Valeria ili kuhukumiwa na liwali Dekiano. Vincent alipata mateso mengi makali kama kuvutwa mikono na miguu kwa kamba mpaka mikono na miguu yake ikateguka. Vincent alicheka tu na kuwaambia watesaji kuwa hawafanyi bidii. Dekiano alikasirika akaamuru watesaji wapigwe. Baadaye walirudi na kumtesa tena. Ndipo walimfunga katika kitanda cha chuma, wakampiga mijeledi, halafu walipuliza moto chini ya kitanda. Vincent alizidi kusali na kufurahi tu. Mwishowe watesaji walitia chumvi katika majeraha yake, wakamtupa katika gereza lililojaa vigae. Mlinzi alipoona uvumilivu wake, aliongoka na kuwa Mkristo. Wakristo walifika gerezani huku wakileta kitanda na nguo. Lakini alipowekwa Vincent katika kitanda kilicholetwa, mara hiyo akakata roho. Hii ndiyo simulizi fupi ya maisha ya Vincent Shemasi na Shahidi anayeazimishwa kila tarehe 22 ya kila Januari. Tunaweza kupata funzo gani? Funzo kuu tunalopata, kwanza, katika mateso yake na uvumilivu wake uliweza kufanya mlinzi aliye katika gereza aweze kuongoka na hatimaye kuwa Mkristo. Lakini jambo la pili tunalojifunza ni kuona namna ambavyo Wakristo wengine walienda gerezani hata na kumpelekea nguo pamoja na kitanda ili basi aweze angalau kupunguza maumivu ya mateso aliyokuwa nayo. Ni upendo wa namna gani? Ndivyo Yesu Kristo anavyotufundisha akituambia kwamba alipokuwa gerezani hatukwenda kumuona, wala alipokuwa na njaa hatukumpa chakula, wala alipokuwa uchi. Lakini wale wengine waliokwenda gerezani ndio wanaotajwa kuwa wana wa Mungu aliye hai, yaani wanaowavika walio katika uchi na wanaowalisha walio katika njaa na kuwaona wale walio ugonjwani ama walio katika magereza. Basi Wakristo hawa walitimiza neno hilo la Mungu kwa kwenda kumuona Vincent aliyekuwa katika mateso na taabu nyingi huko gerezani. Mimi na wewe katika nafasi tulizo nazo inatupasa kwenda kuwaona wengine katika changamoto na taabu zao. Lakini basi mateso yetu yawe sababu ya wengine kuinuka ili nao waongoke wamjue Mungu aliye hai. Lakini tunaona kwamba Vincent anaingia katika kuhukumiwa na kuteswa mateso haya si kwa sababu ya mambo yake ya kawaida, ila ni kwa sababu ya kukubali kwake kutumika katika kazi ya Mungu aliyoitiwa. Ndiyo, kazi ya Mungu wala si nyepesi, inayo mateso na maumivu mengi, lakini ndiyo kazi iliyo ya baraka na ya neema pengine kuliko kazi zote huko duniani. Mimi na wewe tujifunze kwa Vincent, pamoja na kuwa katika mateso na maumivu mengi, lakini hakuacha kazi aliyoitiwa wala hakukaa na kazi aliyoitiwa. Tunapoona kuna majaribu na mateso, tusiache wala tusikimbie kazi ya Mungu. Tunapoona kuna kulaumiwa ama kusemwa vibaya, tusiumie na kuacha kazi ya Mungu. Tunapoona kuna changamoto mbalimbali zinainuka, tusiumie na kuacha kazi ya Mungu. Vincent hakuacha kazi ya Mungu, bali alifanya kazi ya Mungu kwa moyo hata kuingia katika mateso ambayo kanisa linayatambua na kuazimisha siku yake hii ya tarehe 22 ya Januari ya kila mwaka. Asante kwa kusikiliza tafakari fupi na simulizi fupi ya Vincent. Unaweza kupata masimulizi haya na masimulizi ya watakatifu wengine kutoka katika kitabu cha kalendari ya maisha ya watakatifu wetu kilichoandikwa na aliyekuwa baba askofu wa South West Tanganyika, Askofu John Paul Hodges wa kanisa Anglikana. Kilichofanywa pia maboresho kitabu hicho na baba askofu Dr. James Barnaba Almasi, askofu wa sasa wa dayosisi ya Masasi, mnamo tarehe 22 Mei 2015. Asante kwa kuangalia na kusikiliza. Naitwa Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, Idara ya Habari na Mawasiliano. Hii ni Anglican TV. Tafadhali subscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.